Unakuta kwamba lazima unaondoka kwa jasho la damu. Kwa hiyo tukasema tunaviomba Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF iingilie kati swala hili, masaa 72 kamati iingilie swala hili, bodi ya ligi iingilie swala hili, hali kadhalika na kamati ya waamuzi iingilie swala hili. Sisi kama klabu ya Young Africans hatutachoka kulipigia kelele jambo la waamuzi, na ni imani yetu kwamba kabla ya mechi yetu ya kesho tutapata maamuzi sahihi, wamechukua hatua gani dhidi ya waamuzi wa mechi ya Mbeya City na wamechukua hatua gani dhidi ya maamuzi ya waamuzi wa mechi yetu sisi na Kagera Sugar. Lakini nipende nichukue nafasi hii kuambia wapenzi wetu, washabiki na wanachama wa klabu Young Africans kwamba tusitolewe kwenye mstari wa kuwania ubingwa. Tunapata haya yote haya ni kwamba kuna watu ambao wanataka watutoe kwenye mstari wa kuwania ubingwa wa Tanzania Bara. Napenda niseme kwamba tuchukue nafasi hii sisi kama uongozi, nyinyi wachezaji wetu, wanachama wetu, tukapoteza pointi 2 katika hali ya kuonewa. Lakini sambamba na hilo, mechi ya juzi hapo watu mmejionea wenyewe tukicheza na Kagera Sugar. Penalty ya dhahiri imepatikana baada ya mchezaji wetu kuangushwa ndani ya box. Lakini sambamba na hilo, penalty ya dhahiri mchezaji anaokoa kwa kutumia mkono. Tunasema kwamba sisi kama klabu ya Young Africans tumewakosea nini hao viongozi au watu wanaosimamia mpira? Je, hatustahili kuwepo katika mashindano haya kutafuta ubingwa wa Tanzania Bara? Je, kuna bingwa ambaye ameandaliwa? Kwa sababu ni kwa nini matatizo kama haya yajitokeze kwenye mechi za Yanga tu na kwingine kunakuwa kuna fair game? Mwisho nakuta kabisa kwamba baada ya siku washabiki wetu tunapigwa fine milioni 500,000, 500,000, milioni 1. Na tunaambiwa kwa mashabiki wetu wajifunze kuwa watulivu. Ukiangalia kiukweli shabiki wetu sisi kweli hatupendi vurugu uwanjani, lakini kuna vitu vinajitokeza uwanjani vinakufanya ongea na umma wa Watanzania kwa mambo mbalimbali ambayo yanajiri katika klabu yetu ya Yanga Afrika. Lakini la kwanza ambalo ni kubwa ambalo tungependa kulizungumzia ni jinsi gani ambavyo Young Africans Sports Club tumeona kwamba hatutendewi haki na vyombo vinavyosimamia mpira, kwa maana ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, hali kadhalika bodi ya ligi pamoja na kamati ya masaa 74, 72, hali kadhalika pamoja na kamati ya waamuzi. Tunazungumzia hilo kwa maana kubwa mbili. Wote Watanzania ni mashahidi kwa jinsi ambavyo kwa mechi yetu sisi na Mbeya City, jambo ambalo lilitokea ambapo mwamuzi na lines wale, kwa maana line namba 1, line namba 2, jinsi ambavyo walikuwa wanatoa maamuzi ya kukinzana. Tunaamini kabisa kwamba ukiwa kama ni mwamuzi wa kati wale watu. Swala la Bumbuli, napenda niseme tu kwamba Bumbuli mfanyakazi wa klabu ya Young Africans ambaye alifungiwa, nasema kwamba tumekata rufaa kuhakikisha kwamba haki inatendeka. Na maelezo mengi siwezi kuyazungumzia kwa sababu swala hili liko TFF na ni matarajio yetu kwamba makubwa kwamba yatapewa majibu. Lakini kwa nini nimelizungumzia hilo? Chimbuko lake kubwa ilikuwa ni kwa mchezaji Morrison, ambapo sisi kama klabu ya Young Africans kama mnavyofahamu tulishapeleka maelekezo yetu kwenye shirikisho la mpira miguu, complain, malalamiko kwamba tuna wasiwasi na mkataba wa mchezaji Morrison, wote mnafahamu. Lakini mpaka leo hii tunapozungumza, ndugu zangu, hakuna majibu. Sisi tumepewa kwa barua, tukapata majibu ya barua kwamba tumepokea, lakini mpaka leo hii swala hilo halijazungumzwa. Sasa unakuja kushangaa swala la wahusika wengine wa pembeni linazungumzwa na kutolewa majibu hapo hapo, lakini swala la mlengwa wa jambo hili hakuna majibu, wala hakuna kuitwa kwenye kamati, wala hakuna kuambiwa tutazamani mkataba feki uko pale. Sasa tunaomba tupate majibu ya kwamba tuitwe tuthibitishe kwamba kweli kuna mkataba feki, maamuzi yatolewe. Tunamaliza ligi, hakuna maamuzi yote ambayo yametolewa, hata sisi kuitwa kuja kusema kwamba Yanga tunaomba basi mtoe uthibitisho wa huyu mchezaji. Lakini sambamba na hilo, kama mnakumbuka, kamati ilisema arudishe fedha kwenye klabu ya Young Africans. Kamati ilisema arudishe fedha kwenye kamati ya klabu kwenye klabu ya Young Africans. Hadi leo hii hakuna maelekezo yoyote kutoka shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwamba Morrison analipa au ameshalipa kwao au atalipa. Lakini likitokea swala la Yanga, unasikia mtakata kwenye gate collection on the spot, no, hakuna mjadala kama Yanga anadaiwa si na nani na nani kwenye gate collection. Sasa tunajiuliza sisi tunatakiwa kweli tuwe katika ligi hii au ligi haitufai? Kwa hiyo tunasema kwamba ni vizuri tuje kwenye public Tuzungumze haya mambo, hatuwezi tukawa tunavumilia, lakini kikubwa ni kwamba tunaomba majibu ya swala la Morrison, tunaomba rufaa yetu ya mfanyakazi wetu Bumbuli, mambo ya siku, lakini tuna pending issue nyingi ambazo atazizungumzia katibu, lakini nasema kwamba mwisho wa siku tunataka fairness. Kwa kumalizia, kwa upande wangu napenda niseme kwamba.